Wakati wake ndo huu hapa, na kama tunavyofahamu Fredi, sasa hivi tupo katika msimu wa mvua.
Ndiyo Bi Amin Abduli.
Tahadhari ni muhimu kuendelea kuchukuliwa hususan kwa madereva wa vyombo vya moto wanapokuwa barabarani.
Ndiyo. Aha.
Nimezungumza na Dr. Gaspar Kisenga ambaye ni mratibu wa RSA kanda ya kati, na anaeleza mambo muhimu ya kuzingatia pindi dereva wa chombo cha moto anapokuwa barabarani, nini anatakiwa kukifanya.
Yep. Ndiyo. Fanya.
Naitwa Dr. Gaspar Senga, nikiwa ni mratibu wa Road Safety Tanzania RSA kanda ya kati. Kunapokuwa msimu wa mvua, sio tu kanda ya kati, nchi nzima kwa ujumla, kwanza tuseme alama za nyakati. Ni juzi nimeshuhudia ajali ya watu wamegongwa na gari wakiwa wanavuka barabara. Dereva alikuwa mwendo kasi na mvua inanyesha, amewasha taa za parking. Kwa vile mjini sasa hivi barabara zina taa, taa hajawasha taa zake kubwa, kwa hiyo watu waligongwa kwa sababu ya uzembe wa dereva. Kwa hiyo wito wangu, msimu wa mvua, sio msimu wa mvua peke yake, kipindi chote madereva kwanza, inapokuwa ni kuna mvua, kunakuwa na ukungu, uone hafifu, kwanza taa ziwashwe za gari. Taa zikiwa zimewaka itamsaidia huyu mwenda kwa miguu kutumia mwingine barabara kuweza kutambua kwamba kuna kitu kinakuja. Jambo la pili nachoshauri mimi ni tahadhari. Kwa mfano mvua inanyesha, tusikimbie spidi sana. Kuna ukungu, tusiende spidi pia, kwa sababu unakuwa na uono hafifu. Pamoja na hilo, zile wrong overtaking zisihusiki kabisa, kwa sababu wewe kuna ukungu, uono hafifu, alafu una overtake mbele hauoni, madhara yake yanakuwa ni makubwa sana.